Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza kupitia mada ya mwanafunzi wa Injili. Katika sehemu iliyotangulia tulikuwa tunaendelea kujifunza pamoja juu ya fundisho la Musa. Na ndilo fundisho ambalo ndio kitu ambacho nataka tuendelee kujifunza. Fundisho la Musa lina mguso mkubwa sana, liko sana leo hii. Halifundishwi kama vile Torati, lakini ni mwendelezo, yani vile watu wanavyovifundisha ambavyo vina elements za lile fundisho la Musa. Ni mwendelezo tu, mtu ameongeza kidogo, ameongeza kidogo kwamba utavaa hivi, kwamba utafika kanisani, utakuja na kitabu, utakuja na daftari, utakuja na picha ya mtumishi Chemo, mtumishi, utanunua kalenda, utanunua maji, utanunua hiki. Hivyo ni vile vinyongeza kidogo tu. Mtu anakuambia ukinunua hiki, ukinunua hiki na ukifanya hiki na kile, unahesabiwa haki. Umeona eh? Hilo ni fundisho la Musa. Ngoja nikuonyeshe kidogo kwenye napenda kufanya masimulizi. Sasa Mtume Petro alikutana moja kwa moja, yani alikutana head on na Bwana Yesu baada ya Yesu kuwa amekwisha kupaa. Siku moja ukienda kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 utakutana na masimulizi ya mtu mmoja anaitwa Kornelio. Sasa sitasoma kwa sababu nimeshakutajia sura ya 10, utaenda ukasoma mwenyewe. Kwa hiyo Kornelio alitokewa na malaika. Malaika yule akamwambia, alikuwa ni mtu mwema, mtu msafi, mtu ana matendo mengi, alikuwa mtoaji sana, na ule utoaji wake ukafanyika kuwa ukumbusho mbinguni. Nimepause kidogo hapa, na kuna umuhimu wa kusema kweli utoaji ni mzuri sana, na Mungu anamheshimu mtu anayetoa, anamkumbuka, anaweza kumletea malaika kama Kornelio alivyoletewa malaika, hata kama hajaokoka, sababu Kornelio alikuwa hajaokoka, lakini ule utoaji wake Mungu akaona, jamaa utoaji wake huo hautoshi kumhesabia haki, anafanya vizuri, lakini anamhitaji Yesu. Akamtuma malaika akamwambia, nenda sehemu inaitwa Jopa kule ukamuite ndugu mmoja anaitwa Petro Simoni, mwambie aje huyo Petro atakueleza vitu vya kufanya. Akamwambia zile sadaka zako unazozitoaga zile zimefanyika kuwa ukumbusho kwa Mungu. Kwa hiyo bwana Kornelio akawatuma wale wanafunzi wa watu wake, kwa sababu alikuwa ni Mrumi huyo, alikuwa ni centurion. Akawatuma watu wake wakaenda wakamchukua Petro. Lakini kabla hawajamchukua Petro, Petro akaona maono. Akaona maono katika, yani masimulizi ya yale maono ni kwamba Mungu alikuwa anamwambia Petro, kile ambacho mimi nimekitakasa usikiite wewe kuwa najisi. Kwa nini? Kwa sababu Petro alikuwa ameshika lile fundisho la Musa, lile fundisho la Torati, lile fundisho kwamba sisi Waisraeli hatuchangamani na watu wa mataifa, kwa sababu sisi ni watu wateule, hawa watu wa mataifa ni watu waliolaaniwa, hatuwezi kuchangamana nao. Kwa hiyo basi baada ya kuonyeshwa ile ndoto mara tatu, akakubali ule mwito. Roho Mtakatifu akamuongoza, akakutana na wale watu, wakaondoka, wakaenda mpaka kwa Kornelio. Wamefika kwa Kornelio, mlangoni tu Kornelio akaanza kumsujudia Mtume Petro. Mtume Petro akasema, hapana, usinisujudie mimi, na mimi ni kama wewe vile, yaani kama wewe na mimi namhitaji Kristo. Lakini akaongezea kidogo hapa akasema, lakini unajua sio, hairuhusiwi kwa mimi Myahudi kuchangamana, kuingia kula pamoja na nyinyi, lakini Bwana amenionyesha kwamba sitakiwi kuwabagua wengine. Kwa hiyo Mtume Petro alikwisha kupata ufunuo. Ufunuo wa nini? Wa Mungu kuhusiana na kitu kipya, fundisho la Kristo. Kwa hiyo baada ya kuwa amefanya ile zoezi, amemaliza, akaendelea, akaenda akamfufua kule na mdada mwingine wa mataifa. Kwa hiyo mtume wa kwanza kuwafikia mataifa ni Mtume Petro. Akaenda akawafufua. Ni Mtume Petro au ni nani? Sio Mtume Petro, ni Filipo. Ni mwinjilisti Filipo aliwafikia Wasamaria. Sasa Samaria inaweza ikawa ni pia ni Wayahudi fulani hivi, lakini pure mataifa ambaye aliwafikia kwanza ni Mtume Petro.
Kwa alivyorudi sasa Yerusalemu, ngoja nikufungulie hapa Matendo ya Mitume kidogo hapo, sura ya 12, sura ya 12. Okay, sura ya 11 inasemaje? Yes, sura ya 11. Basi mitume na ndugu waliokuwa katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao walimpokea neno, wamelipokea neno la Mungu. Wampokea? Tuendelee. Anasema na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio wa tohara wakashindana naye, wakamwambia wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Hawa ni watu waliookoka, hawa ni watu ni waliomwamini Yesu. Wanasema wewe yani wanajirifa, wanajirejelea kana kwamba wao ni watu wa fundisho la tohara na fundisho la Musa. Uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Petro amefunuliwa na Mungu. Kwa hiyo akaanza kuelezea hapo, tusome mstari wa 10 unaofuata hapo, mstari wa ngapi? Wa 14, 15. Akawasimulia vitu vyote. Mwishoni mstari wa 19 anasema, mstari wa 19, 17. Anasema basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliyomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno hayo wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu awajalia hata mataifa nao toba iletayo uzima. Kwa hiyo moja hapo, nataka tuendelee tu. Siku moja tena wakashuka jamaa kutoka Yerusalemu. Ngoja nikuonyeshe ni sura ya ngapi? Sura ya 15. Anasema wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamuwezi kuokoka. Mtume Paulo hapo akapaga, yaani sio kwamba alipagawa, alivurugwa. Ndio hapo akaenda kuwaandikia Wagalatia, maana hawa watu tunasema ni Wagalatia. Akawaandikia Wagalatia, ukisoma Wagalatia sura ya 3 pale, Mtume Paulo anasema enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani aliyewaroga? Mlipokea kipawa cha Mungu na Roho Mtakatifu kwa neema. Yaani imekuwaje sasa mnataka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa fundisho la Musa? Sasa sijamaliza hilo fundisho la Musa kwa sababu nataka niendelee kuelekeza tu. Kwa tumemalizana na Petro sasa. Hapo mwakuta kuna Paulo naye amekutana na hilo fundisho la Musa head on. Lakini baadaye tena Mtume Paulo alikwenda Yerusalemu. Yaani Mtume Paulo alivyokuwa anafundisha, wapinzani wake wakubwa walikuwa ni Wayahudi. Sasa bahati mbaya sana, yaani mimi naamini kwamba kuna ndugu yake Yesu ile Yakobo alimlengesha Mtume Paulo pia. Kwa sababu Yakobo yeye alikuwa yuko naziri kweli kweli, alikuwa naziri kweli. Nafikiri hapa kwenye 15 hapa ameongea hapa Yakobo, amesema kidogo, ngoja nikuonyeshe alichokisema. Mstari wa 10 na nianzie mstari wa 10 na ngapi hapa? Okay. Kuonyesha kidogo hapa anasema, lakini mstari wa 5, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika Torati. Mitume na wazee wakakusanyana wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Umeona? Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akawapa, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama Alivyotupa sisi wote, sisi ni wahitaji tu. Umeona eh? Kwa hii ishu ikaenda ikafika mahali ambapo wakakubaliana. Sasa nataka nikuonyeshe tu walivyokubaliana. Ngoja nikuonyeshe Yakobo sasa, mstari wa 13 anasema, na hapo walipokwisha kuyanyamaza, Yakobo huyu ndugu yake Yesu sasa akajibu, yani mdogo wake kabisa Yesu, tumbo moja, akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Tukusikilize ndio. Simoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake, na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa. Okay, akawaeleza maneno ya manabii. Okay, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Mstari unaofuata Bwana anasema, kwa maana tangu zamani za kale anao watu wahubirio mambo yake. Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni, wakaenda of course na Barnaba na Musa. Unaona, wakawaandikia barua. Lakini walivyoandika barua, mimi yani interest yangu, kuna mahali kwenye ile barua wanasema hivi, tuwaagize wale mataifa wamuamini Yesu pasipo kufuata Torati, lakini sisi tuendelee kufuata Torati. Yaani somehow ilionekana kwa sababu Mtume Paulo aliporudi Yerusalemu alikuwa anaelekea zake Urumi, Roma, Yakobo akamwambia, Bwana we, ngoja nikuonyeshe hapo Bwana Yakobo. Haleluya. Na napanua kidogo hapa mambo ambayo Bwana Yakobo aliyasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 21, mstari wa kuanzia mstari wa 22 hapa. Lakini nianzie mstari wa 21. No, mstari wa 20 nasema, nao waliposikia wakamtukuza Mungu, wakamwambia, ndugu yetu, unaona jinsi Wayahudi walioamini walivyo elfu nyingi, nao wote wana wivu sana kwa ajili ya Torati. Hawa Wayahudi walioamini walikuwa wengi, na bado walikuwa na wivu kwa ajili ya Torati. Nao wameambiwa habari zako ya kwamba unawafundisha Wayahudi wote wakatae wakao katika mataifa kumwacha Musa, ukiwaambia wasiwatahiri watoto wao wala wasizifuate desturi. Hivyo ndivyo Mtume Paulo alikuwa anafundisha. Basi nini? Bila shaka watasikia kwamba umekuja. Basi fanya neno hili tunalokuambia, wako kwetu watu wanne waliofungwa nadhiri. Wachukue watu hao ujitakase pamoja nao na kuwagharimia, ili wanywe vichwa vyao, watu wapate kujua ya kuwa habari zile walizoambiwa juu yako si kitu, bali wewe unaenenda vizuri na kuishika Torati. Lakini habari za mataifa walioamini tulishawaandikia huko, wao waende na zile tulizowaandikia, lakini sisi tutaendelea kuishika Torati. Ndicho ambacho jamaa walikuwa wanakiamini. Bahati mbaya sana, Mtume Paulo naye akakubaliana nao kwamba yale mambo niliokuwa nayafundisha yale bwana si kitu yale, kwamba waachane na tohara, waachane na Torati. Si kuachana nayo tu, kwa sababu Torati ilikwisha kutimizwa. Sasa hivi ni wakati wa msalaba, wakati wa Kristo. Akasema kwa ajili ya hawa elfu, watu elfu hawa, ngoja nifanye nini? Ngoja niende huko nikajitakase, nikanyoe nywele na nikafanya nini? Nikaingia hekaluni kule, nikaondoa ile nadhiri ili kuwaonyesha watu kwamba mimi ni mshika Torati. Ilikuwa hasara. Of course haikuwa hasara kubwa kwa sababu bado Mungu alimtetea. Lakini kwa mtazamo wangu fundisho la Torati ndivyo lilivyokuwa linawapeleka, lilikokuwa linawapeleka watu. Watu hawamwamini Yesu, wanaamini kitu kingine kiko pembeni kidogo hapo tu, kinafanana fanana mbona na Yesu, hicho kitakupoteza. Kama unamwamini Yesu, amini neno la msalaba, nenda nalo hilo. Haya mambo mengine hayo, hebu waachie wale wasiomwamini Yesu, kwa sababu huwezi kumwamini Yesu afu ukawa na wivu na Torati. Unataka kuwa na wivu na Roho Mtakatifu.
Unapokuwa na wivu wa Bwana. Tutaendelea zaidi sehemu inayofuata.